Psalms 40 inasema, nilimngoja Bwana kwa saburi, naye akaniinamia, akasikia kilio changu. Alinipandisha kutoka katika shimo la uharibifu, kutoka katika matope na utelezi. Akaiweka miguu yangu juu ya mwamba na kunipa mahali imara pa kusimama. Akaweka wimbo mpya kinywani mwangu, wimbo wa sifa kwa Mungu. Neno linatuambia kwamba Daudi alikuwa ametumbukia katika shimo, na hiyo shimo ni kama ile shimo ya maji. Wakati shimo imeisha maji, lakini ina matope. Alijaribu kujitoa akashindwa, alijaribu kujisaidia akashindwa, lakini neno linaniambia ya kwamba alipoona imeshindikana, alipoona haiwezekani, alimuita Mungu, alimwililia Mungu, na neno linasema ya kwamba Bwana Mungu Mwenyezi akaiweka miguu yangu juu ya mwamba. Mungu alipogundua ya kwamba Daudi alipogundua ya kwamba mimi na wewe tunajaribu kutoka katika matope tunarudi, tunajaribu kujitoa kwa shida tunarudi, unajaribu kumaliza changamoto kila siku haziishi. Akatoa jiwe akasimamisha Daudi, akaiweka katika miguu yake, na hilo jiwe likamuinua Daudi kutoka katika shimo. Kwa hivyo tunakuja kwako jioni ya leo kukuambia ya kwamba mahali uko leo hauwezi jitoa wewe peke yako, hauwezi jisaidia, unahitaji Yesu.